Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika masaili yanayofungamana na ndoa, kikao chetu cha leo tuko kwenye ahkamu zawaji, HUKUMU NYINGI ZA NDOA. Fazawaju manhaju hayatin mutakamilin, ndoa ndiyo barabara, ni manhaji ya uhai uliokamili ambao unasimama kuleta sababu nyingi za maisha nadhifu, maisha twahara, maisha ya kinga ya kumkinga mtu kuingia katika alichokiharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo tu ndio tukawa kwenye vikao vyetu vya harakatu dawa twachanguliza fatawa za masuala yenu yanayotujilia, ili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu masuala haya yatibu matokeo yote ya utungu yenye kuumiza, kumuumiza kila baba, kila mama, kila mwenye kuposa, kila mwenye kuposwa, mke na mume. Huenda kwa fatawa zetu hizi na kwa vikao vyetu hivi, kwa shindikizo la kuungwa mkono na nyinyi katika kutusikiliza, Mwenyezi Mungu akaleta manufaa katika maisha ya ndoa ya kila mmoja na akaleta saada ya uhakika kwa kufuata manhaji, barabara ya Mola wa Izzi wa walimwengu, na kuifuata sunna ya mtukufu wa wanadamu viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji, sisi leo twaishi kwenye zama ambazo watoto wengi katika umma huu wanapomoka na kuanguka na kushukia kwenye mambo haya ya ndoa. Faminhum, miongoni mwao kuna anayetukia kumuozesha binti yake licha ya kutaka mwenyewe binti kuolewa. Na miongoni mwao kuna anaotukia katika wazazi mtoto wake asimuoe binti ya ammi yake au mrembo yoyote katika warembo ambao mwenyewe anataka kuoa. Na miongoni mwao wazazi au na miongoni mwao watoto vijana wetu, kuna ambaye atakaa na yule aliyemposa masaa marefu na atoke naye ila ma yakhruju ilayhi, kwa lile atakalotoka naye, kama kwamba ni mkewe, kuliwa, kunwewa, kumaliza masaa, kuzungumzwa, pengine nyumba ya mama ama nyumba ya baba. Wa minhum, na miongoni mwao wazazi, man yusrifu fi nikahi israfan la hajata ilayhi, hufanya israfu katika suala la ndoa, israfu ambao hata haina dharura mtu kupoteza na kuteketeza mali kisampuli hiyo. Na miongoni mwao wazazi kuna wenye kuchangaza ndoa, harusi zao kwa picha ya kuchukiza na picha ambayo imeharamishwa kisheria, haijafanywa. Wa minhum, na miongoni mwao kuna mwenye kundhulumu mke wake na kumfanyia muamala mbaya kama kwamba kuwa ni mnyama ama ni mchwana mtumwa alonunua kumchesa. Wa minazzaujati, na katika wanawake sasa kuna ambao hawafanyi uzuri kabisa utekelezaji wa haki za mumewe. Wa minhum, na miongoni mwao wenye kuoa na wenye kuolewa, man yatazawaju bizaujataini, kuna wenye kuoa sasa wake wawili, wala yaadilu bainahuma, hana uadilifu kati ya wote wawili, ila akhiri hadhihi almukhalafati walisaati, mpaka mwisho wa uhalifu mwingi huu na uovu mwingi huu. Imekuwa kila msikia itaka kutia wake wawili, ili tu barazani naye kukisemwa mathna mathna nani na nani, naye anyoshe mkono aseme mimi pia mathna. Hawa ni wale tunaoita na minimo, nami nimo kwenye gurupu, lakini sio kwamba kuwa na uwezo hivyo.
Wa minhum, na miongoni mwa wazazi, man yughali fil muhuri, kuna ambao hufanya ghali, hupandisha mahari, inda zawaji ibnatihi, wakati wa kumwozesha binti yake, mimma la hajata ilaihi, kwambapo hakuna haja kuweka mahari juu kinamna hii. Wakaanna ibnatahu sil'atun, kama kwamba binti yake mbidhaa, tubaa wa tushtara bilmali, hununuliwa na kuuzwa kwa mali. Sasa watamalizika vipi venye kuolewa majumbani? Watamaliza vipi venye kuoa mabarabarani? Basi vachu watakuwa mabanati, watakuwa vinyanya majumbani na mabarobaro wawe vizere vibabu barabarani. Kunani mahari kupandishwa kinamna hii? Kwani kwanunuliwa meli ya Omani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, khairu sadaqi aisaruhu, mahari ambao ni bora sana ni yale ambao ndio mepesi zaidi. Mahari bora ni yale ambao ni mepesi sahali. Na ni sahihi hadithi hii kwa ushuhuda wake mwingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ndugu zangu wasikilizaji, hii ni miongozo yake na hii ni ramani yake na dira yake kwenye safari yetu ya maisha ya ndoa na tangamano la mume na mke. Sasa ikiwa ni katika miongozo yake na uongofu wake, sikiliza Twaha 123 inasemaje? Famanittabaa hudaya, yoyote mwenye kufuata miongozo yangu, fala yadhillu wala yashqa, hapotei mtu wala havi muovu. Sasa angalia mwenye kuwata ramani ya Mungu kwenye maisha ya ndoa. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kila kitu Mungu amekiweka kwa kipimo, na maisha ya ndoa yana vipimo vyake, na jambo likikosa kipimo jambo haribika. Na tukubaliana mimi na wewe kiakili na kidalili. Kidalili ni Mungu kusema kad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, kwa kuwa ukenda kwa kipimo mambo atachengea. Na kiakili wasemaje, upishi ukikosa vipimo huwa ni upishi. Chakula kikikosa kipimo, kikizidi maji, kikizidi chumvi, chakula kile huharibika. Na jambo lolote, kwa sababu vipimo, kuna vipimo vya vitu na vipimo vya mambo, zote ni mizani. Na hili lachiliwa nguvu sana, kwa sababu Mungu kataja kipimo mara nne katika aya moja tu, kwa kukokoteza sana tujue kwamba kuwa jambo la kipimo ni jambo muhimu sana. Wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan, moja. Alla tataghaw fil mizan, mbili. Wa aqimu lwazna bilqisti, tatu. Wala tukhsiru lmizan, nne. Kwa hivyo pana vipimo vya vitu na vipimo vya mambo. Vitu vipimo vikiwa vizuri, mambo chengea na biashara yako hukuwa kwa baraka za Mungu. Na mambo yakipata vipimo, mambo huenda vizuri. Na maisha ya ndoa yakiwa vipimo, akenda kwa vipimo, mume ana mipaka yake na mke ana mipaka yake, na kila mmoja akachunga mipaka ya mwenzake, sio? Maisha ya ndoa yatakwenda aminan mutmainna, yakiwa na utulivu sana, na utulivu wa ndoa, utulivu wa maisha ya ndoa, wallahi ndilo lengo la watu kuoana, ndio hii asukuni itakopa. Lakini kipimo kikikosekana kwa mume, kipimo kikikosekana kwa mke, sio mambo huchefuka, mambo yakaharibika, mpaka familia zote mbili zikagongana. Kwani mke na mume ndio sababu wa nyumba kuwa nyumba, mtaa kuwa mtaa, familia kuwa familia, mji kuwa mji, nchi kuwa nchi, ulimwengu kuwa ulimwengu. Zote jamani zimetokamana na mambo ya watu wawili tu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Angalia hapa kwanza, Mungu akasema hakika tumewaumba nyinyi kutokamana na mke na mume.
Min dhakarin wa untha, mke mume na mke, hawa wawili, kupitia kwa mke na mume, kupitia kwa mume na mke. Wajaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu. Kwa hivyo hili jambo la ndoa ni jambo kubwa sana, jambo zito sana. Kipimo kikiwa sawa, mambo yataenda kwa dira. Kipimo kikiharibika, mambo yatachefuka. Fallaha asalu, Mola Mungu namuomba, an yuyassira zawaja, afanye wepesi hili jambo la ndoa, lishababil umma, kwa mabarobaro wote wa umma, wa fatayatiha, na warembo wake wote, wa an yaqina, na muomba Mungu atukinge sisi, wayaqihim, awalinde na mabarobaro wote na mabanati wote, fitana shahawati wa shubuhati, fitna za matamanio na fitna za shubha na shaka. Innahu samiun qaribun mujib. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.